Mji wa Lodwar na Kanam Kemer baada ya wananchi wenye ghadhabu kufunga daraja hilo kutokana na ajali mbaya iliyosababisha kifo cha mtoto mmoja na mbuzi 30. Wakazi hao walitaka mikakati iwekwe kuzuia ajali kama hizi zinazosababisha maafa.
Mtoto mmoja na mbuzi 30 walipoteza maisha yao baada ya ajali mbaya kutokea kwenye daraja linalounganisha eneo la Lodwar na Kanam Kemer huko Turkana. Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 11 asubuhi hii leo baada ya gari moja la kampuni ya maji ya Kanam kuhusika kwenye ajali hiyo na kumuua mtoto mwenye umri wa miaka 13.
Hiyo mtu mbuzi yake yote 300 haionekani saa hii. Ingine gari imemaliza, ingine imepotea usiku. Mwenyewe hata sijui yeye mahali yeye yuko saa hii. Na mtoto yake imemalizika kabisa, yuko pamoja.
Na sisi tunahisi uchungu kwa ile mtoto ambaye amemalizwa, mtoto innocent amemalizwa na mali yake yote, na ile mali ambayo imemalizika ni kama zaidi ya mbuzi 300. Kama mbuzi 300 imeenda hasara, sasa sisi maisha yetu iko wapi?
Viongozi pamoja na wananchi wamekashifu kwa pamoja kampuni ya kutengeneza barabara ya Uchina kwa kutoweka matuta ya barabarani ili kudhibiti kasi na kutaka familia iliyompoteza mwana wao na wanyama kufidiwa.
Hatua ichukuliwe mara moja kwa watu ambao wamesababisha kifo ya watu wetu. Na Chinese company, hawa Chinese ambao walifunga hapa lazima washikwe, wapelekwe katika kituo cha polisi kwa sababu waliweka bumps bila kuonyesha vitu vingine yote. Lakini hiyo kampuni ya Chinese na wale Chinese ambao wanahusika na mambo ya kampuni lazima wakamatwe na waende katika station ya polisi.
Iko shida kwa hii barabara, na mimi kama chairman, mimi nataka kulaumu watu wawili. Nataka nilaumu watu wa KeNHA na pia nataka nilaumu mpaka traffic. Ilikuwa tuweke kitu kama warsha ya kufunza watu jinsi ya kutumia hii barabara. Hii barabara imetengenezwa tu na sisi hata hatujui tunatumia namna gani. Tunashukuru serikali yetu ilituletea barabara, lakini wale ambao wanahusika hawajatengeneza hiyo barabara vizuri, na sisi hiyo maneno tumekataa kabisa. Mimi ningependa tu kusema pole kwa wale ambao walipoteza mtu wao na pia wale ambao walipoteza mifugo.
Mwili wa mtoto aliyefariki umehifadhiwa katika makafani Lodwar, huku dereva aliyesababisha ajali hiyo akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Lodwar, uchunguzi ukiwa bado unaendelea ili aweze kufikishwa mahakamani. Moses Okech, Look Up TV.
Naam, na tukisonga mbele ni kwamba mawakilishi wodi kutoka kaunti ya Bungoma vyama vya Ford Kenya na Jubilee hii leo.